Habari mwana Kuku Chap Chap. Leo ningependa tuangalie swala zima la magonjwa makuu yanayowasumbua sana kuku, tiba pamoja na kinga zake. Wewe kama mfugaji unapaswa kuyafahamu kwa undani zaidi. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chap Chap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya, tuende moja kwa moja katika somo letu la leo. Kwanza kabisa, ningependa tufahamu maana nzima ya bakteria ni nini au anahusikaje katika kuzalisha magonjwa kwa kuku au ndege aina yoyote ile. Bakteria ni vimelea ambavyo havionekani kwa macho. Bakteria wengi huishi katika mimea na wanyama walio hai na waliokufa. Bakteria wanaosababisha magonjwa hupatikana kwenye miili ya kuku wagonjwa, utumbo, makamasi na vinyesi vyao. Aidha, katika mazingira machafu na vyakula, maji, hewa na vifaa vya kazi vilivyochafuliwa. Mazingira yenye unyevunyevu na joto ni vichocheo vya kuzaliana na kusambaa kwa bakteria. Magonjwa muhimu yanayosababishwa na bakteria hapa nchini ni pamoja na homa kali ya matumbo, kuharisha kinyesi cheupe, kipindupindu cha kuku na mafua ya kuku. Homa kali ya matumbo, fowl typhoid, ni ugonjwa wa kuku unaosababishwa na bakteria aina ya Salmonella na hushambulia zaidi kuku wakubwa pamoja na vifaranga. Ugonjwa huu pia hushambulia aina zote za bata, kanga na ndege wa porini. Jinsi ugonjwa unavyoenea. Chanzo cha maambukizi ni maji na chakula vilivyochafuliwa na kinyesi cha kuku. Panya, ndege na wanyama wengine wanaweza kueneza ugonjwa kwa kubeba mizoga ya kuku waliokufa kwa ugonjwa huu na kuchafua maji na vyakula. Maambukizi pia inaweza kupitia katika mayai yaliyototolewa na vifaranga kuathirika. Pia mashine za kutotolea zilizochafuliwa zinaweza kuambukiza vifaranga. Jinsi ugonjwa unavyoenea. Chanzo cha maambukizi ni maji na vyakula vilivyochafuliwa na kinyesi cha kuku. Panya, ndege na wanyama wengine wanaweza kueneza ugonjwa kwa kubeba mizoga ya kuku waliokufa kwa ugonjwa huu na kuchafua maji na vyakula. Maambukizi pia yanaweza kupitia katika mayai yaliyototolewa na vifaranga kuathirika. Pia mashine za kutotolea zilizochafuliwa zinaweza kuambukiza vifaranga. Tahadhari: weka taratibu wa wageni na wafanyakazi, kwani wao wanaweza kusambaza ugonjwa huu kutoka banda moja kwenda banda lingine au kutoka shamba moja kwenda shamba lingine. Dalili za ugonjwa huu. Tuanze na kuku wakubwa. Kuharisha kinyesi cha majimaji na cha rangi ya njano. Kuku mwenye ugonjwa huu huonekana na wasiwasi sana. Kuku hufa ghafla, japokuwa huonekana na afya njema. Kuku hunyong'onyea. Kupauka kwa upanga na masikio kwa sababu ya kupungukiwa damu. Manyoya hutimka, hushusha mbawa, hufumba macho na kuzubaa, yaani kuvaa koti. Vifaranga. Vifaranga wanatotolewa wakiwa wamekufa au dhaifu. Hujikusanya pamoja na kukosa hamu ya kula. Kinyesi cha rangi ya njano na uganda kwenye manyoya ya sehemu ya kutolea haja. Hupumua kwa haraka na kwa shida. Vifo vingi hutokea kuku wasipotibiwa mapema. Uchunguzi wa mzoga kabla ya kuuteketeza. Kinyesi cha rangi ya njano na kijani kwenye manyoya ya sehemu ya kutolea haja. Misuli iliyovia damu kuwa nyeusi. Ini lililovimba na kuwa na rangi ya pinki. Bandama lililovimba. Figo na mayai yaliyovia damu. Mabaka meupe meupe kwenye sehemu ya juu ya figo. Tiba. Yapo madawa mengi aina ya antibiotiki ambayo yanaweza kupunguza vifo vinavyotokana na ugonjwa. Ni vyema ukapata ushauri kwa daktari. Kuzuia na kinga. Hakikisha kwamba vifaranga wako wanatoka katika mashamba ambayo hayana historia ya kuugua huu ugonjwa. Panga utaratibu wa kuchunguza afya za kuku wako mara kwa mara na kuondoa au kuchinja kuku wanaoonyesha dalili za ugonjwa. Weka utaratibu wa kuhakikisha watu, wanyama, ndege aina nyingine na ndege wa porini hawazururi shambani. Fanya usafi wa mabanda na mazingira. Fanyia banda lako fumigation baada ya kutoa kuku bandani na baada ya kuuza kuku wote bandani. Choma au zika mizoga yote ya kuku waliokufa kwa ugonjwa huu. Kumbuka, aina nyingine ya homa ya matumbo, avian paratyphoid, inafanana na aina iliyoelezewa hapo awali. Tofauti kubwa ni aina ya vimelea vinavyosababisha aina hii ya homa na huathiri zaidi kuku na bata wadogo. Homa ya matumbo, avian paratyphoid, ni ugonjwa wa kuku unaosababishwa na bakteria wa tofauti na bakteria wanaosababisha homa kali ya matumbo na hushambulia zaidi kuku na bata wadogo. Vimelea vya ugonjwa huu huweza kusababisha homa ya matumbo kwenye binadamu pia. Jinsi ugonjwa huu unavyoenea. Chanzo cha maambukizi ni maji na chakula kilichochafuliwa na kinyesi cha kuku. Panya, mbwa, ndege na wanyama wengine wanaweza kueneza ugonjwa kwa kubeba mizoga ya kuku waliokufa kwa ugonjwa na kuchafua vyanzo vya maji na chakula. Maambukizi pia yanaweza kupitia katika mayai yanayototolewa na vifaranga kuathirika. Pia mashine za kutotoleshea zilizochafuliwa zinaweza kuambukiza vifaranga. Tahadhari: weka utaratibu wa wageni na wafanyakazi, kwani wao wanaweza kusambaza ugonjwa huu kutoka banda moja kwenda banda lingine au kutoka shamba moja kwenda shamba lingine. Dalili za ugonjwa huu. Tuanze na vifaranga. Vifaranga wanatotolewa wakiwa wamekufa au mara tu baada ya kuanguliwa. Hujikusanya pamoja karibu na joto. Uharo kuganda kwenye manyoya ya sehemu ya kutolea haja. Vifo kwenye vifaranga vinaweza kufikia hadi 50%. Kuku wakubwa. Vifo vya ghafla, kuharisha kinyesi cha majimaji na cha rangi ya njano, kupungua kwa uzito. Kwa kuku wa mayai hupunguza utagaji. Kuku wanaonekana mchovu. Uchunguzi baada ya kifaranga kufa. Mzoga. Ini kuvimba na kuvia damu. Uvimbe mweupe mdogo mdogo kwenye ini. Mapafu kuvia damu, utumbo kuvimba, kiini cha njano cha yai kutapakaa tumboni. Tiba. Yapo madawa mengi sana aina antibiotic na sulfa ambayo yanaweza kupunguza vifo vinavyotokana na ugonjwa. Ni vyema ukapata ushauri kutoka kwa daktari ambayo yanaweza kupunguza vifo vinavyotokana na ugonjwa. Ni vyema ukapata ushauri kutoka kwa daktari. Kuzuia na kinga. Hakikisha kwamba vifaranga wako wanatoka katika mashamba ambayo hayana historia ya ugonjwa huu. Panga utaratibu wa kuchunguza afya za kuku wako mara kwa mara na kuondoa au kuchinja kuku wanaoonyesha dalili za ugonjwa. Weka utaratibu wa kuhakikisha watu, wanyama, ndege wa aina nyingine na ndege wa porini hawazururi shambani. Fanya usafi wa mabanda na mazingira mara baada ya kutoa na kuingiza kuku wapya kwa kutumia viuatilifu vilivyopendekezwa. Mayai yakusanywe mara kwa mara. Hakikisha vifaranga wanapata joto stahiki. Kipindupindu cha kuku, fowl cholera, ni ugonjwa wa kuku unaosababishwa na bakteria ambao huenea kwa haraka na kusababisha vifo vingi. Ugonjwa huu hushambulia kuku na ndege wa aina zote, ijapokuwa jamii ya bata huathirika zaidi kuliko kuku. Jinsi ya ugonjwa huu unavyoenea. Chanzo cha maambukizi ni hewa, maji na chakula kilichochafuliwa na kinyesi cha kuku wagonjwa. Utupaji ovyo wa mizoga ya kuku, kwani mzoga unaweza kukaa na vimelea kwa zaidi ya miezi mitatu. Kwa kawaida, ugonjwa huanza kuingia katika shamba, banda la kuku wagonjwa kutoka nje. Baada ya vimelea kuingia, huenea kwa kupitia maji au vyakula vilivyochafuliwa. Udongo uliochafuliwa na kinyesi cha kuku mgonjwa huweza kuchafua maji na chakula. Hewa kutoka kwa kuku wagonjwa inaweza kuwa chanzo cha maambukizi. Panya, ndege na wanyama wengine wanaweza kueneza ugonjwa kwa kubeba mizoga ya kuku waliokufa kwa ugonjwa na kuchafua maji na vyakula. Tahadhari: weka utaratibu wa wageni na wafanyakazi, kwani wao wanaweza kusambaza ugonjwa huu kutoka banda moja kwenda banda lingine au kutoka shamba moja kwenda shamba lingine. Dalili za ugonjwa huu. Kuku wanaweza wasionyeshe dalili zozote za ugonjwa, lakini dalili zifuatazo zinaweza kuonekana. Vifo vya ghafla vya idadi kubwa ya kuku waliokuwa na afya. Kuku hukonda. Kuku wanapumua kwa shida wanapokohoa na kupiga chafya. Uharo wa rangi ya kijivu, njano au kijani na unaonuka. Kuvimba magoti na kifundo cha mbawa. Kichwa, upanga au undu hugeuka kuwa rangi nyeusi au zambarau. Vifo vya kuku vinaweza kufikia mpaka 20%. Tiba. Ukiona dalili za ugonjwa huu, wahi mapema kutumia dawa mojawapo kati ya zifuatazo, ila kabla ya kutumia pata ushauri wa daktari. Trimazine, Typhoprim, Sulfonamides, Hiplaloma, Ganadex. Kuzuia na kinga. Utaratibu ulio mzuri zaidi ni kuondoa kuku wote kutoka kwenye shamba au banda ambalo ugonjwa umethibitishwa. Kupuliza dawa za viuatilifu kabla ya kuingiza vifaranga na kuku wapya. Mabanda yote ya kuku yapuliziwe dawa na viuatilifu kabla ya kuingiza kuku wapya. Kuku wapya watenganishwe na kuchunguzwa kwa muda wa angalau mwezi mmoja kabla ya kuwachanganya na kuku wengine. Vifaranga wasichanganywe na kuku wakubwa. Hakikisha unatafuta kanuni za ufugaji bora ili kuku wakue vizuri na wasiathirike. Endelea kukaa karibu na Kuku Chap Chap, kwani hivi karibuni tutakuletea mwendelezo wa magonjwa yanayosumbua kuku, na hapa tutazungumzia kiundani zaidi magonjwa yanayosababishwa na virusi ambao ni virus. Cha kufanya ni kusubscribe katika channel yetu ya Kuku Chap Chap na kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo.